Na nje ya nyumba kuna frame kama nne. Kuna ma overlock, kuna mafundi wa kushona, kuna famasi, kwa hiyo watu kibao tu. Ndio vazi langu nikiwa nyumbani. Kanga au kidera. Kwa sababu sipendi kubanwa nikiwa nyumbani. Naweza nikashinda hivyo mpaka jioni. Na unazijua kanga kumbe.
Mm.
Kwa nafikiri mazingira ya nyumbani ni sawa na kazini.
Mm.
Mbona najiachia? Ukivaa kanga yako na tisheti, unaweza ukashinda siku nzima. Sasa umbo lipo, umbo halifichiki, hata ukivaa dela ni shida zile zile. Sijui uvae nguo ngapi na joto la dari. Umbo ni majaliwa. Sasa upo nyumbani, sasa unatakiwa uwe comfortable, yaani upo nyumbani kama upo kazini hujaradia. Labda sio kwako. Shida zipo tu hata ukivaa gunia. Kuchiti kwa mwanamume kuna mtu asiyechiti hajawahi kutokea kwa mwanamume gani, labda alozaliwa leo. Ila mwanaume aliokamilika kuchiti ni lazima. Asilimia kubwa ya wanaume lazima wachiti. Yaani imekuwa kama ni moja ya huruka yao, tabia yao. Mwanaume hata umtendee vipi, yaani yeye ipo kama ngozi. Unaambiwa Adamu tu alisalitiwa. Kwanza sidhani kama kuna mwanamume mwenye mwanamke mmoja. Sasa kwani kuna mtu anasemaga kweli kama mimi ni mume wa mtu? Wewe unaweza ukaanza kumfuata mwanamke sasa na mtongoza kwamba mimi ni mume wa mtu.
Mm.
Uongo kwanza unatambaa baadaye mpaka akija kujulikana mume wa mtu. Na inategemea mmedumu kwa muda gani mpaka unajua kama ni mume wa mtu. Sasa kama anakusaidia unafikiri utamwacha?
Kipindi na kama Mwananyamala ulikuwa hivyo hivyo.
Hapana. Hakuna mtu aliozaliwaga hivyo hivyo bwana.
Mwananyamala ulikuwa mdogo.
Huwa wanabadilika eh. Watu wanabadilika kulingana na maumbile.
Ulikuwa mdogo Mwananyamala.
Nilikuwa mdogo mdogo. Na hivi ningekuwa hivi toka zamani, sasa hivi nishaolewa mara 100.
Kwa sababu ya jinsi watu wanavyonani.
Na si ndio wanaume siku hizi wanapopenda? Wanaume siku hizi wanapenda makalio.
Kwa
Wanapenda mwili, wanapenda shape.
kwa nini?
Sasa hivi hamna love, sasa hivi kuna kutamani tu. Ni kwa nini? Kila karne ina vioja vyake. Sasa kumbe anafuata mpendo wa kweli, mtu anakufuata barabarani. Mimi nakumbuka babu yangu zamani alikuwa ananisimuliaga akiwa akimtaka demu anamfuatilia mpaka anajua ukoo. Wanaume siku hizi mnakutana baa na mnamalizana baa. Au upendo utamani.
Hivi wale wabao wanakuwa wanatoa hela au ndo mnatongozana mnapendana?
Siku hizi hamna upendo. Upendo ulikuwa zamani.
Wewe nakutaga hayo mwanaume anataka baa anataka mwondoke yote.
Mara kibao sana, ila ni kwa sababu sio ube yangu siwezi fanya hivyo vitu. Ila ukiangalia asilimia kubwa ya wanaume sasa hivi sio kwamba anakupenda. Kwa sababu wenyewe washazoea. Unajua mwanaume anakuja kwako akiwa na mazoea. Kama mtu fulani nilimchukua kwa staili hii, basi nahisi naye atakuchukua kwa staili hii. Ila wanaume wengi sasa hivi yani wanachukulia mapenzi ni kununua.
Na unachokipenda wewe unacho.
Na wanachokitamani sasa.
Na wewe unaweza kumgundua kama huyu amefuata kwa sababu ya hiki kitu.
Kwa nini usimgundue? Unamgundua mapema tu.
Unamgunduaje?
Unamgunduaje? Kuna vitendo, kuna maneno. Tunajua tu hapo kama huyu kafuata kitu fulani. Kwa sababu wanaume wakija wakishakufuata wewe hawasifii kitu chochote zaidi ya kitu kimoja tu. Kwa unajua hiki ndo alichokiona. Mtu asifii tabia, hakujui wala nini, anakuja kusifia umbile lako. Hivyo nakataa kusumbuliwa. Ni wewe mwenyewe ukikubali wanakula, ukikataa pia unaondoka. Usumbufu upo, usumbufu huwezi kukimbia, ni akili yako tu. Lazima uwe na akili kwa sababu wanaume wengi nyinyi Kwa karne hii ndio vitu ambavyo mnavipenda. Kwa hiyo mwenyewe unajua kabisa kwamba mtu kama mimi siwezi kupita siku bila kusumbuliwa, kwa sababu kila siku nakutana na watu wapya, wateja wapya, binadamu wapya, wanaume wapya, yaani kila siku nakutana na mtu mwingine kaelekezwa, mwingine alipita tu mwanzoni akakuona, yaani hivyo kila siku. Kwa nini wanaume wengi wanapenda kutafsiri mavazi kama ndo, yaani ndo sababu ya yaani sisi tunatafsiri mavazi ndo tabia ya mtu. Mavazi ni mavazi na tabia ni tabia. Mi mavazi ninayovaa nimependa mwenyewe, sio kwamba ndo tabia yangu. Na ndio maana wanaume wengi huwa nahisi hiki ndo kinachofanya wanifuate sana, kwa sababu mavazi yangu huwaga yanawatamanisha. Lakini mimi kiukweli siwezi kuacha kuvaa, kwa sababu ni mavazi ambayo nayapenda. Ila ukiangalia mavazi sio tabia yangu kabisa. Yaani mtu anatafsiri mavazi kama ndo tabia yako, hapana. Mavazi tu yanakuja. Kuna mwingine anavaa mahijabu lakini ana tabia chafu. Kuna mwingine anavaa tu hivyo mnavyojua nyinyi mpira sijui nini, lakini yuko smart tu. Napenda tu. Kama mimi napenda tu kuvaa.
Lakini ukivaa mpira usumbufu unazidi. Ukivaa nguo za mpira.
Kwani ukizidi mimi sina uwezo wa kucontrol. Ukizidi mimi pia naweza kucheza nao. Sasa mjini siku hizi kuna mtu mzima, kila mtu anataka kujiona kijana. Yaani unaona mtu kabisa huwa kumuita babu, lakini anataka umfanye kama vile umesoma naye darasa la tatu. Watu wazima ndio ambao wanataka watoto wadogo siku hizi.
Na kuna ndugu yako mwingine yote ana umbo kama la kwako?
Hapana, kwetu nipo wa kike peke yangu.
Ukienda kwenye shughuli huko ukizuria harusi nini inakuwaje?
Ukiogopa maisha ya duniani au binadamu utakuwa uendelee. Mimi nahudhuria na ninacheza vizuri. Naenda nafuata kilichonipeleka. Mimi sidili nao. Unajua mimi siwezi kuzuia mtu kunitongoza au kunitamani. Kila mtu anamuona mwanaume rijali yote akiniona kama hivi lazima atakutongoza. Lakini narudi pale pale. Kama ni tabia ya mtu sio mavazi. Tu watanitongoza, nitawasikiliza, mwisho wa siku nitayaacha hapo. Wenye kuwakubalia hapo mtajuana mbele kwa mbele. Lakini kiukweli usumbufu upo. Popote unapoingia, popote. Utegemee tu na kwa mimi nakuaga natokaga nyumbani nikiwa nishajiandaa kabisa kwamba hapa nitakutana na watu wa aina hii. Bahati mbaya hata sikuwa na mabwana wengi, kwa hiyo alafu na wenyewe pia ni Waswahili wazungu, yani hamna kitu kama hivyo. Wengine wana maisha yao huko, yani haina kufuatiliana tena.
Huyu mwenye mtoto ndo ambaye uko naye.
Asilimia kubwa kuna wanaume wana wanawake wazuri kuliko hata Aisha hapa, lakini unashangaa tu wanakufuata tena wewe Aisha mwingine. So unajiuliza, yaani kuna mtu anamuona mke wake ni mzuri mpaka mwenyewe anasema hivi huyu anachiti nje au anatafuta nini? Lakini kama anavyosema wanaume mmeambiwa kuchiti. Yaani mwanamume bila kuwa na wanawake wawili watatu anaona kama sio, hawezi kuwa rijali kamili. Mpaka awe na wanawake wawili watatu. Kwa hiyo yaani wanaume kukuchiti ni anaweza akakuchiti na unaweza ukamfungia mlivyokuwa mashetani, mnaweza ukachita tena mdogo wangu. Kuchiti ni tabia ya mwanamume kwa sababu kuchiti ilianza toka enzi za mababu zetu huko. Walikuwa wanaoa wake wanne wanne, watano watano, sita sita. Kwa hiyo mwanamume yote yaani wako hivyo. Ni kukubaliana tu na hali. Kwa sababu wanaume wote sasa hivi waongo na unaowataka hawapo. Sababu utasema unataka mwanamume asichiti na ndo haiwezekani. Na ukitaka kwa kuchagua pia hamna, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Kila mtu ana kasoro. Na kila mwanamume ana wivu, lakini inategemea ana wivu wake wa aina gani. Kuna wivu mwingine wa kukera jamani. Wivu wa mapenzi haukatazwi, lakini kuna ule wivu ambao kabisa hata unajua kabisa mwenzangu anafanya jambo la maendeleo bado naweka wivu. Hivi unaweza kumwekea wivu mwanamke hata kufanya kazi au kwenda kazini?